الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Shukuru Mujitu Subhanahu wa Ta'ala shasirizo wiki nyingine ikamilishwa katika umri wetu. Alhamdulillah. Leo ni siku nkuru, ni siku suluhu khatirisho salilo Mtume sallallahu alayhi wasallam, na moi katika sababu khutba ama sala ya jima ikungiza zilelo mbili ni kwa maadamu na lawe napate wano mawaidha ya ikhpitira, ni kama gari ishipunguka benzina wayo pata khtiloa wiki nzima nayo ya ikhpitira. Ni muhimu maadamu ya itakhpato kenda kutumikira sichiwa waje watu mashikiro ni duko ichingira na ukame mashikiro mawili na kingira hapa na kula kila kaoko. Ni muhimu wayo nakhtara mawaidha ya nakhpatoka kamunti wajima kenda kutabika katika maisha ye akabiloa. Na khutba ya leo na khutba hizi situnzila na Sheikh Muhiddin Al-Qahtani, moi katika wanazioni wakuu wakuu wanazilo katika moyo amini waenzelo mpaka wakomelo pande za Kenya mpaka pande za Zanzibari. Leo yuzi shikaleta msikitini waliko Kenya inafunguliwa tarikhi ya shekhi kama huyo amini, lakini maal asaf shadid watu amini wenyewe hata wamisi. Ni kama mtu unayo dhahabu na kutosha jiwe tu hapo hata na habari. Watu wakalete msikiti mzima uyele na kufunguliwa mashekhi hawa tarikhi yao. Moi katika mashekhi ni Sheikh Muhiddin Al-Qahtani, oyochiwo ichi chawe na kuona cha khutba ichi ndiye andishiro. Maneno mazito, maneno ya ajabu takuyawata, maneno yenye mawaidha ya ajabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mudai uziza nani ni akhili zaidi, akiyasun nas ni nani ya Rasulullah? Hadili aktharuhum lilmauti dhikran wa ashadduhum lilmauti isti'dadan. Hadili mtu akhili zaidi ni uje hudhukuru mauti zaidi na hudarbatiro zaidi. Kila mtu na iwa kwami duniani ni martika wakati mahdud, wala wakati wa haisowe ni miaka 10, ni siku 10, ni dakika 10, hisi dakika 10 mara mtu yosara anzize hadithi kimaliza takifilamani hasara. Isa ndiyo takuona moi katika hikma ya mawaidha yake kivuka shadara tamona kukumbushize haye tahadhara na mauti ulawagani watu chinene mawaidha itakuona na kukumbusha na nakhabira tahadhara na ghafla darbisha ruhuyo kudikamana na Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika khutba ya jima insha Allah, baada kwa shekhi kumhimida Mujitu Subhanahu wa Ta'ala na chimaliza na moi katika nguzo ni salilo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na chiwa chiko akhiri basena ya mwezi wa 5 kingiloa mwezi wa 6 zazila Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kabila kila chintu china waktiwe Mungu usuluhu kwa aina kishajiisha. Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, masahaba watu wengine watu wema mpaka ziwo zao washifunga wachirekera Qur'ani wachirekero. Na mwezi wa 6 usula kurekeloa kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, tarikhi ya kusomoa wanawitu kwasi kalbi zao china kuweza nuru ya mahaba ya mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Imani haikamiliki mpaka kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wazee kuliko wanao kuliko kila kitu dunia nzima kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tampendaye tuawe tumsoma, tampendai tuawe tumona alitutambura hizo akhlaqi hizi, tampendai Mtume sallallahu alaihi wasallam tuawe tukuona hali gani, dibu gani, kurba gani yaye pisio kukomeza dini. Leo alhamdulillah tunakuabudira misalamu, tunakuabudira iwa, tunakuabudira ng'ombe wakuantu ni madaktari ni maiti wasomere miaka wangu kakamiza kama izoya na kabilowa ye hukalanta ng'ombe ndiye moje, ng'ombe oyo ndiye moje maabudiro, waliyadhu billah. Leo alhamdulillah na kabilo Mujitu shikirimire kanuru za Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mezi uko mbele yetu, wiki inakuwa takriban takuwa manzile chingire mezi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, zazila Mtume sallallahu alayhi wasallam ujeweru ni nuru ujeishikiziza hadiye innama ana rahmatun muhda, mi rahma Mujitu nezere ni hadia, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ni rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam tasaye kuletoa wanashi watizikuwa hai watu fanya Kaaba tawafu kanantuku misalamu mijiwe yatiabudiliwa 360 watu wachublana chuma mikhamri na minini Mujitu baadhi ya Yesu na kwa rehema ummadie ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watuminile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa na kuhada katika khutba na kuhada baada kumhimida Mujitu subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, adiye arsalahu bil ayati albahira wad dalalati zahira. Mujitu subhanahu wa ta'ala mtumile Mtume sallallahu alaihi wasallam na alama ama mu'jizat dhahiri kuonona hutamburo ni uja Mujitu subhanahu wa ta'ala mpero hidayah. Mtume sallallahu alaihi wasallam mezi la ongeza mahala mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam rihlatul Isra wal Mi'raj nakabiloa panziza kuzimu sabaze enzere la zile Makka enzere Baitul Maqdis nakabiloa zote hizo kama sumamoi. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hizo zote waonyezo na kabiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku yao maadui wasilokunula moi katika miujiza mikuru ni kwao shishile mpanga wa mjana sio moi sio wawili mtu moi na hadeba ni kama mahala ingine kuboloa takuwa askari rere wardia ni moi, lakini kwa 10 warere, 20 warere, 50 warere, kwa au wote warere, chimara zote warere, maadamu jidaroa sadara wako wengine usingizi wao ni hafifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atilentanga waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Hizi zote lakini sasa awajeweshokuwa na mato hasa kaukuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moi katika miujiza mikuru ni muujiza wa Qur'ani. Leo Qur'ani iko haikubadilika hata harfu moi. Moi kafiri hadile sulile na kuona dini ziko nyingi, sulile kujariba kiwa ni ipi haki yake pata kurasha hadile naezele kama Yahudi naezelo ni mambile moi katika wakulu hapo miti ichi nakhtara na kubadila na kila chintu chimaliza shtakuza iyo takpatoa faida minawe kashirka nakhtumura zintu na zingine kubadila takuambia kwa wewe uchiresela pia hadithi naambia barabara hadithi tala mshtomura shtatia zintu taakhiza kila chintu shtomura jina kuzika hadithi hapa sio barabara chondoka pele pesa hadithi shekhi wao ni pele ongele naye chondoka dia hapa tasa tuwacho betochuo mtu khadira kishtara kishibadila na sulo kila sulo mtu mwingine kuwa kwa maneno ya ni maneno ya tu hayo mara nyingine ni manafakhi tu yani vile hadire chondoka tena kanisani kama nasara chenda chuambila mina sula kutomora Biblia ama Injili na sula kutomora kwa mina kubadila zintu kwa mina kishereha na kubadila hizi na hizi mina ilmu numake ishtara kuza kabi'i na faida zitapatosha kawanya hadiye barabara tala kabila badila degesha fasira hadithi tala ya masulo shira ya masulo shtomora za haki shtomora shikira bati kila kitu hadithi na kuzika na watu wanakutana hadithi akhiri chimila moyo shekhi msikitini chimambira chinakhtara i Qur'ani nakhtara nakhkabira yani nakhsulo yami nakhsulo nakhtomora chimaliza shtakuza chimaliza shtapata faida shtakuije hadi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ni Mujitu subhanahu wa ta'ala hii hafidhina na Mujitu na shijariba haraka kishilo mi kheri kuna kanda kama pata kitu shadara cha dunia suzi akhira ya mi khtara dunia shadara adila. Alhamdulillah Mujitu ngeze haki hapa ndio mahala yuko haki shara chimamina chingira katika dini Ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Muujiza dhahiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa Mujitu Qur'ani hafidhile tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo, taikadiroa harfu moi wala taipunguzoa harfu moi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba Sheikh na kuhada Mujitu subhanahu wa ta'ala wafaddalahu bil maqamat al fakhira, daraja nkulu zenye fakhari Mujitu subhanahu wa ta'ala mkirimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chinangale daraja gani kirimila Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam yekalento na kabilowa mara kalende na kusoma Qur'ani azize kula hadiye Mujitu subhanahu wa ta'ala chimambira ya Jibril, ewe Jibril enda ka Muhammad mendele Mtume sallallahu alaihi wasallam faqul mambire nayoni na Mujitu subhanahu wa ta'ala liwazai Mtume sallallahu alaihi wasallam mahaba yaye wanayonasi na kisikitika na kuhada ummati ummati, hali ya ummati itakuwai, nafsulakiwa hali ya ummati itakuwai. Mujitu subhanahu wa ta'ala mambire Sayyidina Jibril enda idhhab ila Muhammad faqul inna sanurdika fi ummatika wala nasu, shakhuridisha kwa ummatio, hachukutendi maovu tarafu ya ummatio. Takuona katika sura Duha Mujitu subhanahu wa ta'ala den wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, moja takupa mpaka takuridhika. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kamiliwa malaika sindemo shishiro funguo za janna ni Ridwan, na kamiliwa mtu wa kanda waye ambila kwawe na kenda mfungulila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapo Mtume hafakati kwaye ndirke mara nyingine jannani haendi hapo uko takuhakikisha katika ash-shafa'atu al-uzma. Mtume sallallahu alaihi wasallam Mujitu mtalle balani kuasisha kuridhisha ash-shafa'atu al-uzma, takuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo watu kurba shida mtihani na kamiliwa iwa mpaka iko karibu, watu taabani, watu watafakatira Adamu, watamendera mzee wetu Adamu, watamambira hali ni iyi na chidirke ifanye ni kila chitu takuhada leo Mujitu ghadhabishire takughadhabika hata siku kama leo wala hata kughadhabika kama leo. Minami Mujitu aliponrebele kenda kujamuti hoyo njile leo miba nakhtia nafsi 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 ya kunipate salama tambe endani kamingine endani kanuh Nabiyullah Nuh takendwa naye alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam, takendwa kake takamilo hali hii na kila jina itakuwa tajisio mi kurba ama mi Mujitu ghadhabishia tasikuona kughadhabika kama leo. Abile nami dua pela tende niwapize watu niwaijile nafsi nafsi leo mi pate salama katika nafsia. Tamambira endani ka Ibrahim, endani ka Nabiyullah Ibrahim, watu watafakata ka Nabiyullah Ibrahim, hali nzito itakendua ka Nabiyullah Ibrahim, na itakuwa tajisio leo Mujitu ghadhabishie zaidi ghadhabu kama za leo hata siku moja kughadhabika na wala hata kughadhabika kama za leo. Takuhada minami miba nakhtila ruhuya la takuna hilalu miba ruhuya nakhtila mtume na kwado na tomoro hii kisa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadiye tukwambia endani ka ghairi, endani ka nyingine, endani ka Nabiyullah Musa. Hadiye watu watafakata isa kurba na shida zio nyingi tafakatiliwa Nabiyullah Musa, naye takuhada miba zami fanyizo ni mlele mutu miba leo nakhtia nafsi nafsi minami nafsia tupate salama leo. Hadire chimaliza takuelekeza kenda ka Nabiyullah Isa, takenda wantu fakata ka Nabiyullah Isa watamambira kurba zishtento leo shpate ndira basena kwanza kuije bila kuhukumano kila mala na kendo hadire naye takuzita baada nafsi nafsi enrani ka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wantu watakuelekezwa ka Mtume sallallahu alaihi wasallam ana laha leo niskuya Mtume sallallahu alaihi wasallam adiye takenda takusujuda katika arshi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu takupa ilhamu dua takizisoma takadire baadhi ya wiki zisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire takabilo irfa ra'sak is'al tu'ta washfa' tushaffa', ondola kitabu ya Muhammad, ondola leo romba yawe rasuli tukufanyize, romba yawe rasuli tukufanyize, romba shifaa tukupe shifaa kenda shifaa ila umatio nakamiloa takamiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam Hapo watu watasimama, watakuwa wasabeta kila moyo wa moyo na kenda hapa wa moyo na kenda hiyo adhabuni wapeshela wantu katika umatie Mtume sallallahu alaihi wasallam aturi muntu enda mtomore muntu umo katika adhabu katika umatio fanyizo madamena mtomore adire takenda takuwa tara kwa zora shimaliza adire baada hapo nako takenda tamsujudia Mujitu subhanahu wa ta'ala chimala endanako mutu imani hata khadara imo katika kalbie na yeye mtomore takenda kwa zora Mtume sallallahu alaihi wasallam takuhada moja na kulomba muntu hata mara moja hadi la ilaha illa Allah farusa limtomore Mujitu subhanahu wa ta'ala ndio izzati wa jalali kwa utukufu waka na ijeza dire akhriju watomoreni minan nari man qala la ilaha illa Allah. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mujitu subhanahu wa ta'ala tamridhisha siku kama hiyo, atakuhakikisha tawakhsara wantu wala mutu katika umatie wamo hata hadilo la ilaha illa Allah mara moja. Kinena katika khutba ni saada ama ni moja katika nguzo adire usikum wa nafsi bitaqwa Allah, kumtia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Taiko zawadi sura kama zamada muhtukura siku ya kiyama kenda nazo mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala, kama taqwa Allah. Mujitu wapenda, inna Allah yuhibbul muttaqin, wechiwaweko mbele daraja ya kumtia Mujitu subhanahu wa ta'ala, takuwa pete mahaba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa fasirile wiki pisio Sayyidina Ali التقوى خوف من الجليل والعمل بالتنزيل والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. Chilangalile kwa madamu kutabisharubuye siku ya itakuwa duniani. Shimaliza chilangalile Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud wiki pisio leo chimlangale Mujitu subhanahu wa ta'ala au almuttaqin nani awa fasirilei katika Qur'ani wanazo sifa gani watu wanakabiliwa wani katika watu mtio Mujitu, watu mtio Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu wafasirile ama hadire wabayinire katika sura al-Baqara. Alif Lam Mim, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hadi Alif Lam Mim dhalika alkitabu la rayba fihi, haimo shaka Qur'ani hudan ni mwongofu lilmuttaqin, kawantu mtio Mujitu ni wapi? Alladhina isazize Mujitu subhanahu wa ta'ala wafasira moimoi au wantu mtio Mujitu ndiye wanazo sifa hizi, wasifie katika sifa sita. Hadi alladhina yu'minuna bil ghaib, wantu hamino wamamino Mujitu subhanahu wa ta'ala na hamino ka ghaibu. Malaika wawene tasumuni kuona amina kwa malaika wako hapa, wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibin ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wako shimaliza shingira katika kabri wako munkarun na kikamina janna wene atasumuru kuona kamina ka ghaibu, mulo wene atasumuru kuona kamina, lakini ghaibu hizi ondolela Mtume sallallahu alaihi wasallam enzele kodere na Mujitu subhanahu wa ta'ala, enzele katika janna wene Mtume sallallahu alaihi wasallam, enzele katika mulo wene Mtume sallallahu alaihi wasallam, chimaliza malaika wa wene kina Sayyidina Jibril na wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam wa wene daraja ilisaye Mtume ondolela ilu Sheikh Isaya ndio na kabiloa baada ya kumanganyizo malaika mitume wote hapo katika Baitul Muqaddas ama Baitul Maqdis, na kabiloa shishina Mtume sallallahu alaihi wasallam ingiza kusalisha mitume wote sallallahu alaihi wasallam. Isa nakabiloa hiyo sifa ya kandra ya Mungu mtio Mujitu ni kwaye alladhina yu'minuna bil ghaib, hamino ghaibu, hamino kwa iko siku itakuwa yaumul jazai wal hisab, hamina kwa iko janna kamutu fanzo nzema, hamino kwa iko mulo kamutu fanzo ziwavu na kaminawe ka ghaibu. Tukuona hizi zote sam'an wa ta'an, kashize rashize. Alhamdulillah, ni neema ya Mujitu subhanahu wa ta'ala wasitimamilile wakwantu watumilila kawammono wamnene mtume waliko nao wale majiwe kumandini majiwe. Si alhamdulillah Mujitu shasirize tashikumona Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mujitu nashikumanganya naye fi firdausi al-a'la, shimone na kasasi kuondoka hapa duniani na shikasiriza kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shimaminie Mujitu subhanahu wa ta'ala, chaminire janna, chaminire mulo, chaminire malaika, chihadire sami'na wa ata'na. Ni moja katika neema kuu hawaje Makureishi ahliye wantue wako nao wamize wengine na kabila wengine bashir lamulo tabbat yada abi lahab wa tab wa bashir lamulo na wengine alhamdulillah, nasi alhamdulillah kwa Mujitu kwa tawfiki kurasha Dira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni neema kuu. Adile sifa ya pili ya watu mtio Mujitu mudawe na kamurwa mtie Mujitu maanaye Mujitu bata wayuqimuna salata, usimiko sala ka wakati we sala takhsala mara takenda muloni na kamilwa mudawe na salo zichuziwili Mujitu kulangalo mbele ya kanda kwawe salile tomele fardhio shingoni ya pili salile ka wakati we. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Mitu amini salile sala za fijiri kanguzoze kaigeze kila kitu ni salile sala saa tano takuadhibiwa na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu weshelo wakati weshelo wawe na kuondoka na kuleta usizizio na kuleta nafsio na kuleta raha yo na kumera radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala ka wakati mahdud. Kesho dunia kabrini tashkama na sala maiko wakati mahdud ondoka mtie Mujitu maadama ishikamanishika na radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala la takame usizizi ondoka mtie Mujitu simika sala kwa wakati we. Wayuqimuna salata moi katika sifa za watu mtie Mujitu ni awaje watu usimiko sala kwa wakati we. Nyingine hadithi ya tatu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na zasi wapewa ngala wektomola Mujitu subhanahu wa ta'ala moi katika wanazuoni hadire ni kama na kinaambio ishtaru jannati bimali, ulani janna ya kachaka chaka dimeshe pero wa anfiqu mimma razaqnakum, zasi kimpeo ni amana hata wishu amana dirkila situ sakhifo mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala dirshiro mara mbili tatu nne tano dirka na chitu mape sadaqa jariya sakhifo takuondoka takiela kaya. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, hutomoro izijeza fardhi zaka na hufanyo izijeza sunna izijeza mazaidi sadaka hutomoro ni moja katika sifa ya watu mtio Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza na kabilowa na kinena sifa yane, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, hamino chiwo cha Qur'ani chawe ishikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah china maamina Mujitu subhanahu wa ta'ala, lakini muhimu china kamina chiwo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani. Lakini ayuha alahbabu fillah, mara moja karentewe kwawe na kuzaru huyo kwa aya hizo zote zimo katika Qur'ani tumililawe Mtume kunanzila ibila tumililawe chiwawe hata siku hiyisi maana usize huyo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala khabira ewe mtaala wa kutumililewe Qur'ani hii kadri gani na hiyo ina khamura ina kureba haitomolela juzu ya kanda soma maana hiyo juzu ya pili tukupata watu kusomesha tawakwaliko watu kufasirila ama hata sfasirila tukua nayo wakati hata kilangala cho Qur'ani tachina hata wakati nao mara nyingi wingi nasomoa ni kama nakhpata na kishkila mtu nakhpata na kishkila haibibi takhpata thawabu moyo mzungu enzele baadhi ya silima maana jihaba mikule na isilimile mambile wankule mambile we kusoma Qur'ani mara nyingi kweno ni mzungu silimile Amerikano mambile kuona Qur'ani hii hisoma mara nyingi we hitambura maana yake mambie mimi nakudadhalata kitambura maana yake siisi maana yake, lakini mambie chilawe kuonyeze faida ya Qur'ani kisoma hata kama tukitambura chenda chimtukura kile baldi tumbie tuenkundu mambie chilawe tawala enzele naye tawala mambie endra tema ya tawala mimi nakata mfuoni enda lete mbele kanda ya walimo makala yezeze makala kati baldi yezeze enzele komela fuoni tawanyize mambie isale endra ruda letera mai endra huleta shikoma hapa ya malize endra tena huleta shikoma hapa ya malize ya buyire yote chimaliza mambie mabangula ni maana hii mambie mudasi tineselo ibaldi izimai walikoshiri mitaka ni midhambi mambie Qur'ani ni kama mai ayo yanakhtiloa yanakosha nzimai so sharti we kwawe na kuije ayo mai nakiyapata mambile be hatawe na kuyetuto ya taapa ya osheze au yasakama nakosha mambie na Qur'ani khosha ayo madhambi yote khosha we tambura mustambure lakini shtambure yo Qur'ani ina ladha dadalata akhi alhabib. Mara nyingi kinasimama katika sala hajisi chiko rakaa ya tatua hajisi chiko rakaa ya anewa nikakhsali hiyo Qur'ani yawe na kusoma na kisoma tu tunatambura maana yake lazima kwawe na kudadhalata. Kimaliza wama unzila min qablika ziwo stumila za mbele zote wewe mtu mtio Mungu subhanahu wa ta'ala ziwo stumila za mbele hamina. Chimaliza sifa ya sita ya akhiri hadire wa bil akhirati hum yuqinun, wana yaqini waisidikire kwa akhira yiko. Chimaliza kwa akhira iko hisabu Kwa akhira iko jeza kila moja yawe takfanyo inawe chihaba inawe shukuru takhsabatoa mbele za Mungu subhanahu wa ta'ala takujazirizowa chiwa ni khairin khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Ndio Mungu subhanahu wa ta'ala ni siku kama hiyo mtu katika chiwote, faman wajada khairan falyahmadillah, namshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsah. Adire tuna mtu awe kumeta ila nafsio tuawe pete shari katika chiwocho chimaliza hadire siku kama hiyo ya ni siku ya maadamu na kabilowa husui yawe chiwawe na mamina Mujitu na kaamina iyo akhira hadire lazima usuluwa kiepuka hizo ziwovu sende kasimama mbele za Mujitu na madhambi. Chimaliza muhasabatu nafsi wawe na kusabata nafsio kila mara wawe na kuruda kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala chiwawe kwa gafire Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire awa wanazo sifa hizi za taqwa, ulaika ala hudan min rabbihim, uongofu wanayo kamoja yao wa ulaika na watu kama hao ya humul muflihuna, watakuwa walio hapa duniani na akhira kao kwao okenda na mulo watina katika janna ni watu watakuwa nazo sifa kama hizo ya za taqwa na kumtia Mungu subhanahu wa ta'ala. Isa na kuhada katika shekhi na kukumbusha katika khutba na kuhada kukumbusha mauti hadire fama liluyuni nadhiratun la tubsiru, mbona maishtaitanizi mato yetu yanakuona zitu kama mtanga menzi yetu na kutukulowa kajanaza na kupelekowa china kuona zitu za Mungu subhanahu wa ta'ala kama mtanga, mbona ni kama na china kuona ni machetuzi. Chimaliza hadire wa mali alqulubi qasiyatun la tufkir, hadire mbona kalbi zitu sikukutele, kalbi zitu sikukutele, mbona hata hadire hasifikiri hasitadaburini menza usufio mke usufio mama usufio yana tufio mutu kesho takufa mutu mtondo ndiwe hadire mbona kalbi zitu sikukutele. Chimana kwada wa mali nufusi nasiyatun la tadhkur, mbona nafsi zitu zililele zimliwele Mujitu subhanahu wa ta'ala kila maasa ajimdhukuri Mujitu hashikumbuki mauti, mbona hachirudi ruzitu na safari sizi. Chimaliza hadire na kuza suali hadire agharraha indharuha wa imhaluha, hadire imghurriyo maadamu imkhadaiyo ni kwaye pela wakati muda tu ambo pelelela tu habumo na kuwa na umri makinena tu mitakoma 70 mitakoma 80 ambo hiyo ndio na kughuru hadire mukhadao. Chimaliza hadire ambasharatha bin najati a'maluha, ama hizo amali hizo mbili tatu zawe fanyizo ndizo zawe na kuweza kupele bishara kwawe na kenda kuokoka na mulo. Leo kumaliza insha Allah taala chimnangale moi katika wikulu wa Sayyidina Ali na kamilo Ali ibn Hasan Zainul Abidin. Huyu waliko ni moi katika watu masku chisala rakaa 1000 chimsujudira Mujitu subhanahu wa ta'ala mara 2000 katika rakaa hizo 1000 kila masku. Chimaliza na kambiloa matoni kake ziwaliko alama nyeusi jisikwa matozi ya chila nyingi masku. Chimaliza angala shairi za andishiro kwasina kishtadaburisha fikire na kwada laysa algharibu ghariba ash-sham wal yamani, hadire oyo muntu msafiri, hadire sio muntu na kendo Shamu na kendo Yamani, huyu na kendo tu na kendo hapa na kendo hapa ziru za leno sio oyo hadire muntu gharibu, hadire sio gharibu shami wal yamani, hadire innal ghariba gharibu al-lahdi wal kafani, hadire msafiri ama muntu gharibu marti, hadire ni uje muntu marti wa mahalaye na kiingiro yani takuona katika kabri na katika mfuko la kabri, oyo ndiye hadire. Hii safari hii ya dunia takenda takuruda hapo ndio we na kiingiro we peke hapo hadire innal ghariba gharibu al-lahdi wal kafani. Kimaliza kiwa huyu ayuha alahbabu fillah, shekhi hapa katika khutba hadire jimana kuhada ambasharatha bin najati a'maluha, am ikhubashir lowe hapo moi pepo kwawe ni amalio yawe nafanyo nangala huyu fanyizo amali hizo masa raka 1000 tusema masumo moi hadire na kuhada ningala maneno mazito ya kwado safari ba'idun wazadi lan yuballighani, hadire safaria nindre ni baidi kenda akhira, lakini zawadi zami nisukio ni haba askhadiri kukomeza. Allahu akbar, mimi nawe hadithi itakuwa ya ahbabu fillah. Shimaliza na kuhada wa quwwati dha'ufat wal maut yatlubuni, Nguvu na maadamu kila mtu atakuzida kuwa dhaifu, kila mtu atakuzida kuwa dhaifu, na mauti na khurasha mbele na malakul mauti na khurasha. Chimaliza adie waliya baqaya dhunubin lastu a'lamuha, nazo madhambi kama mtanga mengine yamefanyizo yame hata sina kumbuka siasi. Adie Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani, Mujitu subhanahu wa ta'ala madhambi kama ayo naya iwa ya sirri ya dhahiri yami yafanyizo tatizo takuna kubona, adile Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuyaiwa. Adile ma ahlama Allah anni haythu amhalani, adile ni halimu lamna gani Mujitu subhanahu wa ta'ala kunami na kumbonomi na kufanya maasiya mijawabu na hasa na kuhelela tu na kumpa wakati na kumpa muda kudika kwenda toba. Shimara waqad tamadaitu fi dhanbi wa yasturuni, hadhihi nurushere na kinena tu katika madhambi na kinena tu, naye Mujitu subhanahu wa ta'ala na kunistira Mujitu subhanahu wa ta'ala na kufanya amali mbovu. Hii ndio sura fanywa adire tamurru saatu ayami bila nadamin, ewe maadamu adire inakhbita wakati wa umriwa masaa yanakumpita biami kuyuta madhambi majawabu za mifanyizo. Adire wala bukain wala khawfin wala hazani, wala sina chilo wala kuamina khofu wala huzni. Adire ana alladhi ughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-maasi wa aynu Allahi tanzuruni, mimi nafunga milango hadire kuami mujtahidan ala al-maasi wa aynu Allahi tanzuruni. Shimaliza shakurangala ya ahbabu fillah akhir yadire madamu tukuluwa sallu alayya salatan la ruku'a wala laha wala sujuda la'alla Allah yarhamuni, madamu watukila akhir napelekwa mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Kidaratain insha Allah tuundeni kama Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, shimtieni Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allah baada ya sala mzee hakadiri na wana wakadiri wote insha Allah shakurombea Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi turongoa za haki. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.